Ya. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Leo nataka kuleta neno kwa ufupi, liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na ninataka kuongea ama kuzungumza juu ya vile Mungu atakavyotenda katika maisha ya mtu. Na Mungu kuna mambo anaweza akatenda uyajue peke yako, na kuna mambo Mungu anaweza akatenda yajulikane na watu. Praise the name of the Lord. Na mimi leo hii ninataka imani yangu isimamie kwa mambo atakayoyafanya Mungu, watu wayajue katika maisha yako ya kwamba Mungu ametenda. Kama watu watakuheshimu, watakuheshimu wakiona kuna mkono ambao umekushika usio wa kawaida. Bwana asifiwe. Na ninaongea kwa upole ndio ushike vizuri. Kama watu watakuheshimu na kama watu hawatacheza naye, hata shetani mwenyewe lazima atambue ya kwamba sio mkono wako tu uko kazini. Wakati mwingine shetani na wanadamu hutudharau kwa sababu ya vile tulivyo, lakini kuna mkono unaweza ukawa juu yako, ama kuna mkono unaweza ukakushika, watu wote wakuheshimu na wakuogope kwa sababu ya ule mkono. Praise the name of the Lord. Example ni hii. Wakati sisi tulikuwa tunalelewa, kuna wakati ambao tulikuwa kule kwetu Kinangop, watu walitudharau sana. Amen. Ninaona Pastor Ben kuna watu wanaiba vitu na huko chini wanakimbia. Nilikuwa nimesema wafukuzwe, ni vizuri. Yes, vijana wamekimbia, nafikiri watakibizana na wao. Bwana asifiwe. Amen. Yeah. Haya, tuendelee, au watashughulika. Bwana atukuzwe. Nilikuwa nasema hivi ya kwamba wakati tulikuwa kule kwetu Kinangop, tulikuwa tumedharauliwa sana kwa sababu tulilelewa na mama yetu na ndiye alituraise peke yake. Lakini siku moja baada ya miaka mingi sana, baba yetu alikuja. Mwathani arogocwo. Baba yetu alikuja. Wakati baba yetu alikuja, wale watu ambao walikuwa wametudharau, mpaka mwenye alikuwa ametuuzia shamba alikuwa amebadilika na alikuwa amepanga kutunyang'anya lile shamba. Bwana asifiwe. Na akawa mpaka akiitwa na chief anakataa, na pesa zote amelipwa, lakini alikuwa amekataa nazo. Mwathani agocwo. Na alikuwa amekataa mpaka na title deed. But wakati baba yetu alitokea, Mwathani agocwo, yule mzee ambaye alikuwa amekataa kutupatia shamba aliinua mikono na akasema, kesho, Bwana atukuzwe, twende kwa board, mambo yote yawe sawa na niwapatie shamba lenu. Kile kilifanya tuheshimiwe na tusipoteze ni mkono ulioonekana juu ya maisha yetu. Mikono ya mama ilidharauliwa. Bwana asifiwe. Watu walidharau mama yetu, watu walidharau pesa zile mama yetu alikuwa ametoa, sauti yake ilidharauliwa. Hata yule mtu hakuwa anaona kama mama ni mtu, hata angepanga vile atamtukana na akiona anaweza mpiga, lakini hakuwa amefika hapo. Uguore, kuna mambo katika maisha haya unaweza ukawa unapitia ambayo yanahitaji mkono fulani uje juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Ijulikane ya kwamba wewe umeitanishwa na mtu fulani katika maisha. Ijulikane ya kwamba katika maisha yako umeunganishwa na mtu fulani. Vile vile kama mapepo yatakuheshimu, kama shetani yatakuheshimu na ataachana na mambo yako, lazima ajue ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mwathani arogocwo. Lakini bila hiyo unaweza sumbuka ulimwenguni, unaweza sumbuka duniani. Praise the name of the Lord. Nĩtũranyitana. Lingine ni hili. Wakati mmoja dada yangu kule alikuwa ameoleka. Huyo mwanaume alikuwa anamtukana na wakati mwingine mpaka anampiga, anakuja nyumbani. Mwathani arogocwo.
Na akija alafu anakaakaa, wanaleta kitu, mama anachukua, wanaongea, anarudi. Siku moja akampiga akaja nyumbani. Nikasema asirudi mpaka niende. Wakati alikuja akateta, kapeana kile anapeana, kaambiwa no, huyu hawezi toka huku mpaka ndugu yake akuje Mûirûrî. Bwana asifiwe. Nikaenda na mimi ni pastor. Wakati nilifika yule mzee nikampata, nilimwambia kitu ya kwanza ni kumlima vita ya mwili. Si nimeokoka lakini mikono sijakatwa. Ama uliokoka ukakatwa mikono? Bwana asifiwe. Nilimwambia mzee, nataka leo nikulime vita, usikie vile my sister anasikianga. Bwana atukuzwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mmegojea msikie vile nilimlima. Bwana atukuzwe. Yaani kutoka hiyo siku hajawahi inua mkono hivi awekelee my sister. Bwana asifiwe. Maana nilimwambia nitakugonga vita na nikuweke ndani na nihakikishe umefungwa. Bwana asifiwe. Tuliongea na ninataka kusema nini? Kutoka hiyo siku my sister akaheshimiwa na ndoa yake ikasimama. Tuko pamoja? Haleluya. Hebu sema Baba nahitaji mkono. Inua tu mkono wako useme Baba nahitaji mkono wako. Uonekane tu juu yangu. Si useme tu na upole, sema Baba nahitaji tu huo mkono wako. Uonekane tu juu yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninaye mchungaji rafiki yangu. Wakati mmoja alifamiwa na wakora, walikuwa na bunduki na wakongojea kwa geti yake. Lakini kitu cha kushangaza, wakati ambao alitokea na walikuwa na mabunduki, na mchungaji huo ni rafiki yangu ashafika hata hapa kwa hii madhabahu. Wanasema ya kwamba waliona watu wawili wakiwa na panga kubwa sana na zilikuwa zinawaka moto. Hizo panga wakienda kumkaribia zilikuwa zinapitana hivi, macho yao yanakosa kuona. Mabanga makaituka noguo, mtu mmoja ako pande hii na mwingine ako pande hii, naye mchungaji yuko hapa. Sasa wanataka kumshika na wako mpaka na bunduki, lakini katikati yao na yeye kuna panga mbili zinapitana zenye moto. Hebu uliza mwenzako, hata kama ni wewe unaweza simamia. Praise the name of the Lord. Waliogopa na bunduki zao wakatoroka. Praise the name of the Lord. Na baada ya kutoroka, mmoja wao akaokoka, ndiye alikuwa anashuhudia kile ambacho waliona. Hallelujah. Tunaye Mungu na anao malaika. Praise the name of the Lord. Ambao wanaweza wakatulinda, wanaweza wakalinda maisha yetu, wanaweza wakapitisha panga za moto maishani mwetu, maadui washangae na waachilie maisha yetu. Praise the name of the Lord. For that in our life, tunahitaji mtu atakayesimama, tunahitaji mtu ambaye atakayetembea na sisi, tunahitaji mtu ambaye ana sauti, tunahitaji mtu ambaye anajulikana. Praise the name of the Lord. Wakati walikuja hapa, tulikuwa tuna ushirika huu. Mnajua kuna wakati tulikuwa tunatoka hapa tunaenda kushiriki pale Tent of Meeting Prayer Center, and we thank God. Watu wale baadhi ya wale walikuja Tent of Meeting, kuna mama mmoja alinipata hapa. Bwana asifiwe. Akaja na kijana anatembea tembea kama yule wangu, anakimbia kimbia huku. Nikaona mama simjui, lakini mama akaanza kucheka, ana smile, anakuja kwangu ananisalimia na furaha sana mpaka karibu apige magoti kama Waganda. Bwana atukuzwe. Kashindwa mama huyu simjui, ana mtoto, mtoto naye anatembea, akamwambia kuja usalimie pastor. Mtoto akaja akanisalimia kwa furaha sana. Kasalimiana, alafu akaniuliza unanikumbuka? Nikamwambia hapana. Kaniambia wakati tulikuwa tunaenda tent of meeting, mimi nilikuwa mmoja wa wale watu uliombea. Bwana atukuzwe. Akaniambia kwamba wakati tulikuwa tunakuja, mimi nilikuwa nimepoteza mimba 6. But baada ya kuniombea, huyu ndiye mtoto Mungu aliyenipatia. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Kama ni Yesu mpigie makofi mazuri. Na akaniambia huyu mtoto nilimuita Israel. Bwana atukuzwe. Akaja na thanksgiving zake akaniachia. Baadaye tena akaenda. Alirudi tena akiwa na mtoto wa pili. Akaniambia nimepata mwingine. Akaniletea tena thanksgiving. Nafikiri kwa sababu sasa hajakuja ni vile amegojea watatu. Praise the name of the Lord. Maana kama alikuwa amepoteza mimba sita, si alikuwa anahitaji zaidi ya tatu. Bwana atukuzwe. For that nasema nini? Mungu anasikia maombi na atajibu. Na labda leo ni siku yako na wewe. Amen. Leo ni siku yako. Sema amina. Sasa wakaja wakaweka X huku kwote watu wa Kanjo. Na wakasema hii church tulijenga bila plan inafaa kubomolewa. Naye mtu mmoja akanipigia simu, alikuwa mahali ambapo kuna matajiri fulani walikuwa naongea. Na mmoja wao alikuwa mama, mtu ambaye ako na pesa sana. Ati alikuwa anasema, nimezimwaga kuzimwaga. Akaulizwa nini? Kasema pesa. Hiyo kanisa nimelipa mpaka mablodosa. Inakuja itamomolewa na itakanyagwa iwe flat. Yaani hata hii mabati na chuma walikuwa wamepanga hatuzazitumia tena. Amen. Alikuwa amelipa tingatinga ikuje ibomoe na ingine ikuje ibonde. Tuishie hapo. Bwana asifiwe. Akaongea, akaongea, akaongea. Mmoja wa hao walikuwa naongea na yeye, matajiri hao, akanipigia simu. Kaniambia, Bishop, kama kuna Mungu unaitanga, muite sasa. Kaniambia zimemwagwa. Kanisa liharibiwe na liishe hapo, liondoke kabisa. Bwana atukuzwe. Mimi nami nikaingia kwa maombi. Kamwambia Mungu, ulisema kanisa umelijenga juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitaliweza. Alafu akaniachia barua mpaka ya kwenda kotini, na nikaambiwa fine ni 350,000. Ya hivyo tumejenga na whatever na whatever. Kuna mazingizio mengi yalikuweko. Praise the name of the Lord. Nakwambia kuna kitu kizuri kama mkono. Hebu sema mkono. Sema Baba, nyosha mkono. Praise the name of the Lord. Ama Mungu akupatie mtu aliye na mkono ulio na nguvu. Praise the name of the Lord. Sasa walipokuja wale watu, mimi nikaja, wakati huo tulikuwa tent of meeting. Ni mtu mmoja alikuwa amebaki hapa. Nikapigiwa simu nikaambiwa huku kumejaa watu wakajo, kunaenda kunaenda, nikapigiwa simu na wao. Wakaniambia, pastor, tunataka hii kanisa ibomolewe mara moja. Wakaongea wakaongea, nikasikia ninaendelea kuchemka. Bwana asifiwe. Hebu niulizie mwenzako, unachemkanga? Unachemkanga? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gutire mundu aongiakĩrĩrio tangĩcamũka. Ukiakĩrĩrio vizuri utachemka. Hata wale watu mnaona wapole. Praise the name of the Lord. Amen. Hebu msalimie muulize, wewe ni ushamukaga? Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nikasikia ninachemka. Kwanza nikikumbuka zile pesa tumetumia na nikikumbuka hii kazi yote ikifanywa, hao watu bado walikuwako. Na alafu nilikuwa nimeambiwa kile kimefanyika. Bwana asifiwe. Nikakuja hapa, kachukua hiyo barua yao, tukaingia kwa ofisi na akina mzee Waithaka tukaiombea. Mimi kawaida yangu ukiniletea barua zenye zinahitaji mambo ama zinahusu kanisa, mimi najua kuzipelekea mwenyewe. Hata hapa kuna zingine. Mnaona hizi? Hizi ni mabarua, zingine ni za Neema. Nimeandikiwa. Kwa hiyo vita bado niko nayo na mimi nazipelekeaga mwenyewe. Hata kile nie. Kama sasa watu wa Neema wanasema ati kuku tunapigaga kelele. Tangu kuja umepiga kelele huku. Ithuĩ tũrĩ agũrũki. Tithuke huku tutinde tukinegena. Si hatuwezi piga kelele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naiweka hapo, naambia Mungu shughulikia hawa watu, na hiyo barua ni wewe umeandikiwa. Maana mimi siwezi piga kelele, mimi si wazimu. Mimi niko sawa. Kuhubiri, kuomba na kuiba, mambo matatu huku. Kelele hakuna. Praise the name of the Lord. Sasa nikaileta hiyo Barua mbele ya Bwana tukaomba. Baada ya kuomba, mtu mmoja akanipigia simu, rafiki yangu mchungaji, kaniuliza, Bishop, ati nasikia kuna watu walikuja kwako wakaweka ma ex. Nikamwambia ndio. Akaniambia hawa watu unawajua? Kamwambia hapana. Hapo chini kwenye barua nani amesign? Nikamwambia naitwa fulani. Akaniambia jiandae siku fulani tupatane na huyo mtu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Tukapatana na yeye hapa chini. Tulipopatana na yeye, ndiye mkubwa na ndiye alikuwa ameweka signature pale chini. Akaulizwa, je, ni huyo pastor alimuuliza, unajua Bishop Mûirûrî ni nani? Kamwambia hapana, simjui. Akamwambia basi ni huyu. Huyu ndiye Bishop Mûirûrî. Na huyu ndiye Bishop. Bwana asifiwe. Hey, huyo pastor aliniinua mpaka hata mimi nakasikia. Unajua koti, watu wale wako na koti kama hujafunga, ukiinuliwa sana unaifunga ukiifungua. Bwana asifiwe. Sikia kama nitafunga koti nikifungua, kaambiwa huyu Bishop Mûirûrî unaona hapa, huyu ndiye bishop wa president wetu Uhuru Kenyatta. Amen. Si hata wewe unaweza funga koti. Bwana asifiwe. Akaambiwa huyu, ukitaka kazi yako iishe na ya wale wengine mko nayo iishe, guza huyu ama cheza na huyu. Bwana asifiwe. Tukiendelea kuongea, tulikuwa na one of our sister, our member mmoja anaitwa Rusi Ngatia. Rusi Ngatia, ndugu yake ndiye alikuwa anasaidia Uhuru Kenyatta kwa kesi zote, anaitwa Fred Ngatia. Mnamkumbuka huyo mzee? Huyo Rusi Ngatia anakaa hapa chini, alikuwa anashiriki hapa, hata ndiye alituwekea maji. Wakati Lucy naye alisikia hivyo, tulienda na yeye. Akaulizwa na pastor, si mlisema kuna kesi? Mnajua kesi ya pastor nani anaweza kesi? Bwana asifiwe. Kabua kesi ya hiyo church, lawyer wao anakuaga Fred Ngatia na huyu ni sister yake. Hey, hata wewe. Bwana asifiwe. Huwezi simama uangalie watu hivi uone kama wanajua wewe ni nani. Praise the name of the Lord. Amen. Pastor akaendelea kuongea. Akiendelea kuongea, sijui nani na yeye alipiga simu kwao. Mimi sijaongea, mimi nimeongea na Mungu. Nikaona huyo mkubwa wao ametoka, tukatobia dakika moja, akachomoka nje. Akirudi aliniuliza, kwani wewe Mûirûrî ni mtu aina gani? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia wale watu waliweka X kwako, nimeambiwa wasiwahi rudi kwa hiyo kazi ya field tena. Mraigwa. Bwana asifiwe. Mara moja wamesimamishwa kazi. Hata wewe huwezi funga koti. Bwana atukuzwe. Amen. Tukitoka hapo, huyo mzee ambaye amesimamia Kiambu County kwa mambo ya vijengo na nini, aliniambia kama ni wewe Bishop Mûirûrî, unajua mimi nimekuwa mshirika wako na ujui, ninakusikizanga kwa radio. Bwana asifiwe. Akaniambia kesho enda ununue rangi ipakwe huko kwote waliweka X, na usiende hiyo kotini, na mtu yeyote aliye na swali namba yangu ndiye hii, anipigie, nitamjibu maswali. Praise the name of the Lord. Pe Yesu makofi mazuri. Inua mkono, sema Baba nyosha mkono. Sema tena Baba nyosha mkono. Kwa hivyo katika haya maisha tunahitaji tu Mungu anyoshe mkono wake. Akinyosha mkono wake juu ya maisha yetu, alafu Mungu atupatie watu walio na mkono, watu walio na usemi. Praise the name of the Lord. Kumbe haikuishia hapo my friend, haikuishia hapo. Haikuishia hapo. Yule alikuwa amesimamia huku MCA akasikia hiyo habari, naye akaenda kwa hiyo ofisi. Sasa huyo mkubwa alikuwa ananiambia watu wale waliingia kwa hiyo ofisi kwa sababu ya hii kanisa. Hata yeye alishangaa, kwani hii kanisa ni ya kina nani wanashiriki?
Praise the name of the Lord. Unahitaji tu mkono. Praise the name of the Lord. Watu wale wanapigana na wewe, ninaomba kuanzia leo wapatane na mkono wa Jehova, wapatane na mkono wa mtu. Haleluya, Bwana atukuzwe. Na Mungu, nimesema kuna mambo anaweza akafanya wewe umsifu Mungu, lakini watu wabaki wakiwa wameshangaa. Amen. Na hiyo iko katika Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 9 mpaka wa mstari wa 10. Matendo ya Mitume 3. Sijui kama tunaweza wekewa. Na makao tulisema hizi screen ziwe zinafanya kazi from Sunday. I don't know kile kinaendelea mpaka wa leo pia. Yeah. Inasema ya kwamba akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Praise the name of the Lord. Huyu mtu Bible inasema alikuwa kiwete. Na nilikuwa nachunguza Bible nikaona hii tatizo ama hii shida ilimlemea kwa miaka 40, 40 years. Ndio hii shida ilimlemea huyo mtu. Na baada ya miaka 40, imagine, siku moja aliamuka akiwa tu amezoea yale maisha, lakini Mungu akawa amemfikiria na akatuma Petro and John. Wakati Petro na John walifika, wakamwambia kwamba kwenye mlango ule wa hekalu, mnakumbuka hiyo story vizuri, wakamwambia amen, simama na uende. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Kai umuthi utangikorwo tu ari muthenya waku. Mwathani arogocwo. Yaani vile uliamuka, vile ambavyo umezoea maisha, Mungu tu atende jambo, maisha yabadilike leo. Na jioni uwe na testimony ya kwamba nimekutana na Mungu. Bwana atukuzwe. Huyu mtu wakati ambao alitendewa huu muujiza, Bible inasema ya kwamba alisimama akaingia hekalu pamoja na wao. Kwa miaka 40 hakuwa ameingia kwa hekalu. Alikuwa anakaa nje ya hekalu juu ya matatizo na juu ya shida. Ombi langu ni hili, Mungu afanye kitu uingie kwa kazi yake bila kusukumwa. Mwathani arogocwo. Uge tondu uria Ngai anjikira ona niĩ nĩngũmũtungata rĩu. Mwathani arogocwo. I have one of my son. Juzi kuna muujiza Mungu alimtendea. Aliniambia, Dad, hii jambo Mungu amenitendea leo imenipatia nguvu, and I will serve God more than vile nilikuwa ninamtumikia. Maana hili jambo limenifanya nijue Mungu yuko pamoja na mimi. Na niĩ ndahoya Ngai arokũringĩra kĩama. Ũrwekĩrwo kĩũndũ gĩkwarahũra ngoro yaku. Wũigue tu rĩu nĩ ũgũtungata Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa eka. Huyu mtu alipoingia ndani ya hekalu, Bible inasema ya kwamba akarukaruka na akamsifu Mungu sana. Praise the name of the Lord. Akamsifu Mungu sana. Amen. Na hili ndilo ombi langu siku ya leo. Na ukiona Mungu amenipatia hili neno, kuna watu Mungu anaenda kutendea mambo yatakayofanya wamsifu na wamuinue Mungu. Yaani ndani yako wewe kutabaki sifa, lakini kwa watu wengine kutabaki mshangao. Hiyo verse nyingine imefuata. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu. Aha. Wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Wakawa na mshangao na kusabia mambo yale yaliyompata. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba wakati yeye alikuwa na msifu Mungu, watu wale wengine walipomuona na wakatambua ya kwamba huyu ndiye mtu aliyekuwa naomba sadaka pale kwenye mlango. Praise the name of the Lord. Neno linasema ya kwamba wakamsifu Mungu, amen, wakashangaa, wakastajabu.
Mwathani arogocwo. Amen. Hebu ambia mtu watu watashangaa. Mwathani arogocwo. Ngai arogwĩkĩra kĩũndũ ũmũthĩ. Mungu atende jambo katika maisha yako. Watu wale ambao wanakujua wana rekodi ya maisha yako. Watu wale ambao wako na file za maisha yako. Watu wale ambao wanajua kule unakaa na vile ambavyo maisha yako yalivyo, wapate ya kwamba mambo yamebadilika, wabaki na mshangao. Praise the name of the Lord. Washangae na kustajabu. Eh? Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Tareke njuge ũũ, Mungu atende jambo katika maisha yako, watu waache yale maneno wanaongea, waongee ya kwako. Mwathani arogocwo. Amen. Unajua shetani ashatenda jambo na watu wakaongea. Sasa tunahitaji naye Mungu atende, watu waongee. Mwathani arogocwo. Amen. Saitani aneka kiundu andu makaria, na waliongea sana juu ya vile ambavyo kumetendeka in your life, but ni ombi langu Mungu atende sasa, watu waongee kwa sababu Mungu ametenda. Praise the name of the Lord. Walistajabu wakati unaona neno linasema ya kwamba walishangaa, ati wakapatwa na mshangao na wakastajabu kwa sababu ya hayo mambo. Usifikirie kwamba mtu anaweza akashangaa na anyamaze. Atashangaa na aongee, lakini for this time aongee kile Mungu amefanya. Praise the name of the Lord. For this time waongee ule muujiza ambao Mungu ametenda. Ĩ nĩ mũiguĩte. Amen. Watu waanze kuulizana, mumesikia? Wengine mpaka wapigiane simu, mmesikia? Praise the name of the Lord. Maana Mungu ashatenda na ametenda. Mwathani arogocwo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, watu wale Mungu alikuwa amenituma kwao, ninawaambia kwamba kuna mambo Mungu atatenda, mtamsifu Mungu. Halo. Na watu wale wengine watashangaa. Bwana asifiwe. Sigeukie mwenzako mwambie wewe ndio utashangaa, mimi nitasifu Mungu. Mwathani arogocwo. Yeye ndiye atashangaa, wewe ndiye utasifu Mungu, kwa maana ataona kile Mungu amefanya. Praise the name of the Lord. Unajua leo nilikuwa nimevaa koti ingine nzuri sana, lakini nimeiacha kwa ofisi, ndio muone tumbo yangu mshangae. Bwana asifiwe. Kwani kuna watu hawajaona nimenona? Mnafaa muone mshangae. Ũria atĩrĩ, ũguo mũtungatĩri no anore. Ĩni gũkĩrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mshangao. Na mũndũ ũcio rĩu nĩ ararĩa mũno. Wapendwa, ndirarĩa makĩria ma ũrĩa ndarĩaga. Nĩ tha cia Ngai inginyĩrĩire. Hebu ambia mwenzako, sio kipimo utaongeza, ni huruma za Mungu. Praise the name of the Lord. Ti thani kuneneha. By the way, hata kama mnaweza uliza Mama Esther, siku hizi ndizo nimepunguza chakula sana, lakini kile kimenifanya niwe vile nilivyo, niliachana na maneno ya watu nikashika neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Zamani nilikuwa nastuzwa na watu. Da unemoi, hata zile kuku za kienyeji zikistuka zingine zinakufa. Kuna mambo ilikuwa inakufa ndani yangu, sasa haikufi. Kwanza ukinistua ndio ninapata nguvu zaidi. Bwana atukuzwe. Salimia mwenzako mwambie Mungu atakutendea. Hebu tupeleke Exodus 15. Exodus 15. Exodus 15. Bwana asifiwe. Haya, tusome kuanzia verse 1, tunasoma na ndio tumalize. Sasa ninamaliza, hata Bible yangu nimeshafunga. Haya, tuachukue hii simu tafadhali. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Praise the name of the Lord. Sasa angalia, Huu ni wakati ambao Mungu aligawanya bahari ya Shamu. Wakati Mungu aligawanya bahari ya Shamu, watu wana wa Israeli wakapita. Walipopita wakafika ng'ambo ile nyingine, Bible inasema namna gani? Walichukua darama na wakaanza kumsifu Mungu. Amen. Lakini Farao na jeshi yake iliishia kwenye maji. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo watu walipoona ya kwamba Waisraeli wametendewa, Arabu wakaona hao wengine wameisha, waliachwa na mshangao, lakini wana wa Israeli waliachwa na sifa. Ni muranyita? Nidika ni uranyita? Hebu niulizie mwenzako, ni uranyita? Unashika hii neno. Bwana asifiwe. Ya kwamba kuna watu watashangaa. Amen. Lakini wewe utasifu. Wewe hautakuwa kwa kusangazwa, hapana. Wewe utakuwa upande wa kumsifu Mungu. Bwana atukuzwe. Alafu inanifurahisha sana pale juu hiyo maandiko ikielezewa inasema ya kwamba wimbo wa Musa. Na mnasikianga ya kwamba tukifika mbinguni tutaimba wimbo wa Musa. Mnasikianga hivyo? Amen. Tutaimba wimbo unaitwa wimbo wa Musa. Musa alikuwa na kitu inaitwa kigugumizi. Alikuwa stammerer. Na wakati wote akiongea alikuwa anaongea ni wale watu ambao kitabu atamke neno analivuta sana ama anasumbuka sana kulimaliza. But vile Mungu alifanyia wana wa Israeli chini ya Musa, wakati huo mwingine wote labda Moses alikuwa anaambiwa ingie kwa kwaya, anakataa. Anasema mimi siwezi sifu kwa maana mnajua ulimi wangu. Wakati huo mwingine labda alikuwa anaambiwa aingie kwa praise team, anasema no. Shika microphone upeane backup, hapana. Lakini chapter 15, Bwana asifiwe, Musa mwenyewe alisahau ana kigugumizi, akaongoza wimbo. Huu wimbo ni Moses aliongoza wana wa Israeli. Mwathani arogocwo. Tamenya gwĩ kĩũndũ Ngai egũgwĩkĩra we wĩine. Haya, tera ũcio ũngĩ we nĩ ũkũina. Mwathani arogocwo. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika maisha yako na utasifu. Haya, ndĩrauga we nĩ ũkũina. Mwathani arogocwo. Kuna uwezekano hata utoe nyimbo kabla ya mwaka haujaisha, maana utaona ai, za wenyewe hazitoshi, yale maneno hawa watu wameweka haitoshi, wacha niimbe yangu ndio niweze kuweka yale maneno ninaona yanafaa ya kumtukuza Mungu wangu. Maweno ukuina rwimbo. Mwathani arogocwo. Mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo, kwa sababu ya kumtumainia na kumtegemea Bwana, huyu Mungu ambaye ametuleta katika ulimwengu huu, huyu Mungu ambaye ametuumba na tunamtegemea, kitu kile atafanya, nikimalizia, ni ya kwamba atasongesha mtu. Amen. Atasongesha mtu wa kuogopwa katika maisha yako. Kama vile nimekuambia kwamba Mungu alisongesha tu mtu wakati Kajo alikuja kunisumbua, kwa sababu ya huyo mtu, hiyo kesi ilienda hivyo. Bwana atukuzwe. Halo. Na hivyo ndivyo ninaonaga Mungu akisolve mambo ya watu wake. Na kutoka leo Mungu asolve mambo yako hivyo. Bwana atukuzwe. Kuwe kuna mtu tu atajulikana. Kuwe kuna mtu tu utatembea naye watu waulize, ai, kwani wanajuana? Bwana atukuzwe. Ikishajulikana mnajuana, mambo yako yanatupiliwa na maadui wako wanahama, kwa sababu Mungu anaweza. Praise the name of the Lord. Nilipokuwa ninakaa pale Kirigiti, mahali nilikuwa nakaa, tulikuwa tunakaa na mtu mmoja ni CID, na alikuwa anabeba bunduki mbili. Na kwa sababu ya huyo CID na bunduki zake, area ile tulikuwa tunakaa ilikuwa na amani. Bwana asifiwe. Halo, hebu uliza mwenzako, your neighbor ni nani? Praise the name of the Lord. Mungu akubadilishie mpaka neighbor. Hallelujah.
Upate neighbor wa kuogopwa. Haleluya! Neighbor ambaye akichomoka tu, watu watasema wewe, kama huyo anakaa huko area hiyo, hapana. Wakora wataelewa area kwako, hapana. Na pia jambo lingine ni mkono wa Mungu tu uwe juu yako, na ijulikane huo mkono uko juu yako. Ikijulikana hivyo, hakuna mtu atakuchezea, maana watu wanajua ukicheza na huyo utapatana na Mungu wake. Mwathani arogocwo. Na kuma ũmũthĩ ndarĩkia na kuga Ngai arorũa mbara ciaku. Mungu apigane vita vyako. Mungu akupiganie. Mungu apiganie familia yako. Mungu apiganie mwito wako. Mungu apiganie maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, tuseme amen.